Nikisema msalaba mtakatifu mnanijibu nguvu yetu, ushindi wetu. Msalaba mtakatifu,
Nguvu yetu, ushindi wetu.
Msalaba mtakatifu,
Nguvu yetu, ushindi wetu.
Bado haitoshi, bado haitoshi. Naonesha bado hamna nguvu na hamjashinda. Msalaba mtakatifu,
nguvu yetu, ushindi wetu.
Na si rahisi sana shujaa aliyeshinda anaweza kujidai akiwa amekaa. Kwa hiyo lazima anasimama, anakuwa na nguvu. Msalaba mtakatifu,
nguvu yetu, ushindi wetu.
Ambao hawajiamini hawashangilii ushindi. Msalaba mtakatifu,
nguvu yetu, ushindi wetu.
Ndugu zangu wapendwa, keti. Leo ni bahati ya pekee kwetu sisi, na ninawaonea huruma wale ambao wanakosa nafasi hii. Leo ni siku ya pekee kwetu kama wana wa Mungu, kama Wakristo, kutembelewa au kuwa na msalaba mtakatifu wa Jubilei 2025. Hii fursa inatokea kila baada ya miaka 25. Kwa waliokuwepo na wanaokumbuka, fursa hii tuliipata tangu 2000, sio? Tunaipata tena leo 2025. Itakayofuata ni 2050. Nani atakuwepo? Anyoshe mkono, na uhakika. Kwa hiyo leo ni bahati ya pekee. Tupige makofi na vigelegele tuliofanikiwa. Ndugu zangu wapendwa, tunapouona msalaba tunakumbuka tulikotolewa. Tunapouona msalaba tunakumbuka tulikotolewa. Sisi tulishatengana na Mwenyezi Mungu kupitia dhambi ya Adamu na Eva. Wazee wetu wa kwanza walituangusha, walituaibisha walipopewa fursa ya kufurahia neema na makuu ya Mwenyezi Mungu pale bustanini Eden, wakarubuniwa na shetani Ibilisi mwovu, na wakakubali kudanganywa. Walituingiza chaka. Uongo kweli?
Kweli.
Walituingiza chaka, na kweli walienda chaka. Kule chaka walienda kujificha na wakaanza kujifunika majani, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Pale uhusiano ulikatika. Walizuiwa na waliambiwa msile matunda ya mti wa katikati ya bustani ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Wao walisikiliza, lakini yaliingilia huku yakapitiliza, sio? Wakatusaliti kwa kumsikiliza ambaye hakuwepo wakati wa maelekezo. Sasa ni mti huo huo uliotupeleka chaka, lakini Bwana wetu Yesu Kristo akatumia mti huo huo kuhakikisha anaturudisha bustanini tena. Tumerudi hatujarudi? Tumerudi. Tumerudi hatujarudi? Tumerudi. Sio wanyonge tena tunaoishi porini, tunaoishi chaka. Kwa hiyo sasa tunajivunia kwamba pamoja na kwamba tulipelekwa chaka, lakini sasa tumerudishwa tena kwenye bustani, hata kama si kwa hali ile ile, yani ambayo ni ya kwanza, ambayo haina dosari. Unajua kila kosa, kila tatizo, kila shida haiwezi kukuacha bila alama. Hata kama utajidai lakini nimerudishwa, lakini kuna doa, kuna kovu. Mwenzenu hapa mguuni nina kovu. Kila ninapoliona huwa nakumbuka aliyesababisha. Hapa mguuni hapa kuna kovu fulani. Nafikiri samahani, kumbe nimewaonyesha kabisa wengine. Nina kovu hapa. Kovu hili lilisababishwa na zamu ya kupika ugali. Zamani unajua tulikuwa hatuna hizi nini Yaani taa sijui za umeme sijui nini, hizi zimekuja baadaye sana. Hatukuwa na maana, tulikuwa tunatumia vibatari, lakini zamani ilikuwa hata ukiwa na kibatari wewe ni mtu uliyeendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mapere, mnayafahamu? Tunaenda kung'oa kule mtoni, unakata yale yaliyokauka yale, unakaa nao mzigo nyumbani jikoni, alafu unavuta lile moja unaliwasha, ndio unamulika, mwingine anasonga ugali. Sasa mimi nilikuwa zamu ya kumulika siku hiyo, kusonga ugali alikuwa kaka yangu, alikuwa anasonga ugali. Sasa lile lipelele lilizima, lilivyozima ulichotwa ugali wa moto, na nikaambiwa mbona mzigo unalasi hapa na ugali wa moto hapa. Aliyechota ugali hakuungua, hana kovu, ila mimi niliyebandikwa hapo mguu asubuhi uliamka utundu usiku. Yaani unajua yale malegevu, kovu lile lipo mpaka leo. Kila nikikumbuka huwa nakumbuka siku ile tuliyosonga ugali, na nilishikilia lungalasi lule ulizima. Kwa hiyo jamani, hili lina muunganiko. Kwa hiyo kila nikiliona na ndugu zangu wapendwa, makovu ya dhambi zetu daima yanakumbukwa, na kuna vitu ambavyo pengine vimetufanya labda tuendelee au kurudisha hadhi kutoka kwenye hiyo hali ambayo tumeipitia, na hiyo ndio inayosababisha hata leo tuweze kuwa na ile nguvu ya kujiona sasa ni wenye hadhi, kwa sababu tulipitia katika mazingira fulani, msukosuko ya dhambi na nini, lakini kuna ambaye alijitosa kuja kututoa katika hiyo hali ya huzuni. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaposhangilia msalaba mtakatifu, chombo cha wokovu, ambapo kila tukiutazama tunamuona Yesu kabisa, Yesu aliyefia msalabani, hatutakiwi tena kuwa wanyonge. Mtazame jirani yako, mgeukie jirani yako, tazama vizuri. Jamani, mbona hamtazamani? Tazama vizuri jirani yako huyo, unaona amepinda pinda shingo kidogo. Hebu mtazame vizuri, akae kidogo kama anataka kupiga picha, kama vile anataka kupiga passport. Chukua mikono miwili, mnyoshe shingo hiyo, mwambie nyoka, wewe sio mnyonge tena, sio mnyonge tena. Hatuwezi kuendelea kuwa wanyonge wakati yupo mwamba aliyetupambania. Ona sasa shingo zimerudi vile vile, nyoshe vizuri, mwambie usifikiri ya zamani. Sasa hivi tuko wakati mpya, tumekombolewa. Agano la kale au mambo ya kale tumeyaacha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ni Yesu aliyetupambania. Hapa mnapoona anaponing'inia hapa, ni kweli tunaiona picha na kwa wale ambao hawana imani hapa wanauona mti, sio? Wanauona mti, wanaona sanamu ya ambayo hata haina thamani, lakini kwetu sisi tuliokombolewa tunakumbuka tulikotoka, tunamuona Yesu mpambanaji wetu, mwamba wetu, shujaa wetu. Pigieni makofi. Na hatuna wasiwasi kuhusu hilo. Kila tunapouona msalaba, sisi tunamuona mwamba wetu Yesu. Na mimi nilifikiri kwamba pengine ni sisi tu Wakatoliki tunaoonja hilo, lakini kwa wale wanaojua, ingia mtandaoni saa hizi, search labda nguvu ya msalaba, ushindi wa msalaba, anayehusika sio Mkatoliki tu. Watu wameimba, watu wanashuhudia, watu wanasema na wanaonesha kwamba kweli bila Yesu kutushindia kupitia msalaba hatungekuwa na hadhi kama tulivyo sasa. Kwa hiyo hatuna budi ya kumrudia Yesu na kumwambia asante, kwa sababu tunaelewa tulichotendewa, tunaelewa hadhi tuliyorudishiwa kupitia msalaba, wala hatuna wasiwasi. Sisi tumeshinda, na kwa kweli lazima tuimbe daima tujivunie kwamba tumeshinda kupitia msalaba. Na sisi kwa kweli silaha yetu ya kwanza ni msalaba. Naomba tusimame tuimbe silaha yangu msalaba. Jamani, hilo ndio bati la pekee mnaoweza kuimba humu ndani.
Na vigelegele. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuketi. Kwa nini tunasema msalaba mtakatifu ni nguvu yetu na ushindi wetu? Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ametumia msalaba ambao umeivunja nguvu ya dhambi. Kupitia msalaba, dhambi haina nguvu tena katika maisha yetu. Sisi tumeishinda kupitia kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma waraka wa Mtume Petro, waraka wa kwanza sura ya 2 aya 24. Yesu anaidhihirisha hiyo nguvu ya dhambi kwamba imevunjwa alipofanya kazi ya kuzibeba dhambi zetu mwilini mwake juu ya mti wa msalaba, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Ndugu zangu, tunasema msalaba ni nguvu yetu kwa sababu yeye alilipia gharama ya dhambi kisheria. Tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya 21. Yeye asiye na dhambi, yaani Yesu, alijifanya ni mwenye dhambi ili sisi tuweze kupata haki au tuweze kufanyika haki ya Mungu. Badala ya sisi kulipia gharama ya dhambi zetu, yaani mshahara wa dhambi zetu ambao ni mauti, ni Yesu aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye alijifanya mwana kondoo wa Mungu ambaye alichinjwa na kulipia adhabu tulizostahili sisi wenyewe. Ndio maana alipokuwa Kalvari, kwa kule kubeba dhambi zetu mwilini mwake, Mungu alimgeuzia mgongo na kumwacha, akapaza sauti yake na kulia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akijua kwamba ameshughulika na kufanya tendo hilo kwa ajili ya kulipia dhambi za wanadamu. Ndugu zangu, msalaba ni nguvu yetu kwa sababu ametufanya sisi kuwa wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 34. Ni nani basi atakayewahukumu wateule wa Mungu? Sisi ambao tuko ndani ya Yesu. Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuhesabia haki, maana Kristo yeye mwenyewe alikufa na amefufuka na ndiye anayetuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi tuna ujasiri wa kumsogelea Mungu kama Baba na si hakimu kwetu. Sasa hivi tuna uwezo wa kujisogeza magotini pake, tuna uwezo wa kujisogeza mbele yake, kwa sababu kwa njia ya msalaba sisi tumekombolewa na kuhesabiwa haki. Tangu sasa hapana hukumu ya dhambi juu yao walio katika Kristo, ambao tumebatizwa na tunatimiza sheria yake. Hatufikiri tena habari ya hukumu juu ya dhambi kama tunatimiza yale ambayo tumeagizwa. Ndugu zangu, msalaba ni nguvu yetu kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliutumia kuyaponya magonjwa yetu na udhaifu wetu. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro aya ya pili, sura ya pili aya ya 24. Mwenyewe alichukua dhambi zetu mwilini mwake ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Ndugu zangu, mnajua kabisa kwamba kila mtu au kila anayetenda lolote matokeo yanamhusu yeye mwenyewe, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kila unachotenda matokeo yanakuhusu wewe mwenyewe, kiwe ni kizuri au kibaya. Kama ni kizuri utapongezwa, utasifiwa. Kama ni kibaya, si ndio hivyo hivyo, sio? Matokeo yake utayapata. Ingawa wapo pia wanaonyanyasika, wanateswa kwa sababu ya mazuri waliotenda. Hiyo ni kesi nyingine, lakini daima matokeo halali yanamkuta mtu ambaye ni halali. Ndugu zangu wapendwa, kama ni habari ya adhabu alizopata Yesu zilikuwa zinatuhusu wenyewe. Yaani uibe wewe, apigwe Yesu, ni haki?
Nyi wenzangu hapa mna marafiki, sio? Kila mmoja alipokaa hapo lazima kuna swaiba wake ambaye anamthamini. Na mara nyingine huwa tunapitiliza hadi katika kuongea. Yaani wewe ni rafiki yangu bwana. Yaani wewe ndio kila kitu. Wewe Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Yaani urafiki hatuwezi kujua ni urafiki katika nini kinachowaunganisha. Lakini tupo tunaoweza kudiriki kutamka kwamba wewe ni rafiki yangu, yaani bila wewe yani na wengine ndio kwanza wakiingia kwenye hata yale mahusiano ya karibu sana, anasema yani mimi ukiniacha kweli yani na mimi najinyonga. Wapo mpaka siku hizi. Maana wewe ni rafiki yangu, yani wewe ndio kila kitu yani. Lakini ni kweli. Na wengine wanatamkiana hivyo ni watu wa ndoa. Watu wa ndoa, tumsifu Yesu Kristo. Huyo mwenzi wako ndio kila kitu. Yaani bila yeye maisha hayaendi. Nye, bila yeye maisha hayaendi. We baba, bila huyo mke wako maisha hayaendi. Yanaenda. Nyie mnasikia, nyie mliopo hapa, kama mwenzi wako yuko hapa, sikiliza vizuri. Yaani hata bila wewe maisha yanaenda. Kwa hiyo usije ukajibweteka, usije ukafikiri kwamba yaani wewe ni wa maana sana. Nyie akina mama, bila huyo baba maisha ya kwako hayaendi. Yanaenda tu, sio? Kwa hiyo sio lazima sana. Sio lazima. Lakini hatujawahi kutamkiana wakati fulani kwamba yani mimi, yani wewe ndio kila kitu, ukiniacha humbe huniacha. Kwa sababu gani? Yaani ni hao hao sisi binadamu tunaoweza kutamka hizo sentensi nzuri za kuonesha kwamba yani mimi nakutegemea wewe tu, bila wewe hamna. Wewe itokee kuna watu yani hata tu ikitokea dharura ya kawaida tu utashangaa mtoto anayempenda amemwacha, anaenda kukumbuka kule mume aliyemsema bila wewe ametoropoka. Kuna mwigizaji mmoja alikuwa anasema kuna haya maisha ya kupambana, kila mmoja anapambana, sio? Sasa kwa mfano kule Dar es Salaam kuna mitaa fulani fulani, kila mitaa ina tabia zake. Kwa mfano ndugu zangu, kama wewe unaishi Mbagala, mimi nimeshuhudia wakati nasoma seminari, nilikuwa na ndugu zangu kule, nilikuwa nasoma seminari ndogo Kilocha, mara nyingine nilikuwa naenda Dar es Salaam likizo nini kwa ndugu zangu kule. Bwana, ikifika wakati wa kupanda daladala, unaweza ukashangaa ghafla ndugu yako haonekani kwenye daladala, kaingilia dirishani, anakuja wewe wapi? Yeye alishaingia ndani. Ndio hapo ujue hata katika maisha ya urafiki sita huwa inafika wakati ambapo unaonekana wewe ni peke yako, upo na mwingine. Ndio kuna mmoja alikuwa anasema, yani hata ukiwa na mpenzi halafu unaishi Mbagala, unaweza ukashangaa, yaani mlikuwa mmekumbatiana au mmeshikana hivi, ndio unaenda sasa twende bwana nyumbani, sasa tupande daladala, unashangaa yeye tayari alishaingia ndani, oh, hey, wapi? Alishakuacha. Maisha ya sisi binadamu ndivyo yalivyo. Yaani mmoja anaweza akajidai kama ni rafiki yako wa karibu sana, lakini kuna wakati lazima atakuacha, na wala hana uchungu na lolote kwamba eti sijui haiwezekani. Mimi nawaambieni, hata kama tunaishi tunapendana kiasi gani, hakuna atakayekubali kwa akili ya kawaida kabisa kuzikwa na wewe. Niambie wewe muongo. Nani? Hata kama wamependana kama kumbikumbi, nani? Nani atakayekubali? Hata wajane huwa wanalia sana siku za misiba za wapenzi wao. Hey, baba mimi umeniachia nye. Na mara nyingine ndio huwa wanasogea pale kaburini, ile ndeto hutia mlenda, amelegea, anahitaji kushikiliwa, mwachie tu atumbukie kidogo tu, anatoka yeye mwenyewe, na anatoka yeye mwenyewe. Ni waongo, waongo. Hakuna urafiki ambao ni wa mara nyingi ni maigizo. Na watu wakashangaa analia hivi ile lakini kumbe jana tu ametoka kugombana na huyu mume aliyekufa, sio? Hamjawahi kuona hao?
Sivyo mzigo linalia utafikiri na uchungu kweli. Abanja wanaojua wanasema nye unia wa mayube huyu. Analia wakati jana tu ametoka kugombana. Ndio urafiki wa kibinadamu ulivyo, ni mwendo wa usaliti A to Z. Lakini ndugu zangu, huyu mwamba alikubali kuwa rafiki hata wa wakorofi, na alikubali kufa kwa ajili hata ya wakorofi. Sisi hatuwezi. Pigeni makofi. Yaani pamoja na yote tunayofanya, wizi, si nini nini, ambavyo atuambia jamani, haya sio mazuri, lakini alikufa kwa ajili yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo kila tunapopata nafasi hii, kila hatua ya adhimisho la leo, tuone ni namna gani tunapomtazama Yesu katika msalaba wake alivyotupenda upeo, alivyojitoa bila vigezo. Yeye hakujali yale tunayojali sisi katika mahusiano, katika urafiki. Sisi utashangaa mmoja ni rafiki kwa sababu kuna faida. Yule siwezi kumwacha maanake huwa ananiokoa siku za shida. Unaenda kwa sababu ya nguvu hiyo, si ndio? Yule rafiki yangu lazima niende. Ni kweli kwamba unampenda yani, mna yani yeye ananisaidiaga sana. Kwa hiyo unakumbuka msaada, unajua hapa nisipoenda nitakosa. Kwa hiyo hata katika matukio ya kijamii tunashirikiana kwa sababu ya nipe nikupe, sio nipe nikupe. Ile si hela hasa hii mahoya hilo, we Yesu hakuhesabia hiyo habari, sio? Mmoja akiwa, yani ukiona unasaidiwa maana yake una hisa hapo, umewekeza. Ndiyo tabia ya binadamu. Lakini ndugu zangu wapendwa, ni nani alimlipa Yesu mpaka akatufia? Nani aliyetoa chochote? Yaani kwamba mimi nilikombolewa kwa sababu nilimlipa Yesu, wala sitanie, nilimlipa, anaweza kunikomboa. Nani? Ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani? Na kama ingekuwa ni kweli kwamba tulimlipa, tungesema wewe mbona alifanya kazi ambayo alilipwa kabisa, wala hatuhitaji kunani. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunayo haki na hatuna budi kusema asante kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu alifanya mambo ambayo hata hatukulipa. Walioponywa magonjwa, nani alilipia? Siku hizi ukienda kwa daktari, no fedha, no huduma, sio? Hata kumuona, yani madaktari ni wa gharama, yani kumuona tu kuna hela yake, sio? Sasa 5,000 kumuona daktari, sio 10,000. Ukienda kwenye hospitali nyingine 20,000 kwa ajili ya kumuona daktari. Ndio maana mimi huwa nawakumbusha daima, kwa kweli katika swala la ukombozi tunatakiwa kuwa watu wa shukrani sana. Yaani tumwambie Yesu asante, tumwambie Mungu asante. Kwa sababu gani? Yaani Mungu angekuwa Kaduma, mngekoma. Mngekoma. Yaani ningebuni mradi huo, mimi nakwambia hakuna kampuni wala taasisi yoyote ambayo inakusanya fedha ingeweza kusanya. Mimi ningekusanya yaani billions and billions, na ningekuwa bilionea. Ningekuwa Mungu. Semeni, ndio maana ukuwa Mungu. Wewe bwana mmoja, nafikiri niliwaambia siku moja, sio kama niliwahi kwa simu. Bwana mmoja yeye aliugua akawa amepewa tu yani kadiri ya tatizo lake alipewa nini, alifungiwa mashine ya oksijeni. Naweza nikaamua siku yote natangaza kesho kutwa nitakata hewa. Watu wanakuja kupiga magoti, ui baba, shughuli tunaendelea. Na nawakomesha. Haya, kama ndio wote kesho mje kulima mashamba yangu, la sivyo nakata hewa. Mngekuwa mnapelekeshwa mpaka mngekoma, lakini mimi sio huyo. Ndio maana ndugu zangu wapendwa katika Kristo, daima tuwe na shukrani kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufanyia makubwa ambayo kwa kweli hayahesabiki. Alishughulikia amani yetu. Yeye ndiye mfalme wa amani, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, Kabla ya kwenda msalabani, Yesu alitoa ahadi ya kutupatia amani yake. Akasema yeye ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Tunasoma Injili ya Yohane sura 14:27. Na huo ulikuwa ndio mkataba usiopitishwa, ulikuwa mswada wa kile ambacho alitaka kutupatia alipokwenda msalabani. Alikamilisha hilo sawa na nabii Isaya aliyotabiri zaidi ya miaka 600 kabla ya kifo chake. Kwa hiyo alitupatia amani. Yeye alitundikwa msalabani kwa sababu ya kutafuta amani. Alitangaza ufalme wa amani. Ndio maana hata amani jamani tulionayo, na kama nyingine tunajipotezea wenyewe, lakini amani tulionayo muhusika ni huyo hapo, ndio mfalme wa amani. Pigeni makofi. Ndugu zangu wapendwa, kazi mojawapo aliyoitenda ni kukomesha huzuni zetu na masikitiko yetu ya kila aliye wa kwake. Kila anayemwamini alikomesha huzuni. Sasa ndio maana nakushangaa Mkristo, wewe unajua kuna ishara mbalimbali za kuonyesha mtu ana huzuni. Utaona amekaa hivi. Yaani mimi huwa na mara chache chache huwa napata nafasi ya kupiga picha yani passport. Yaani mpaka ukamate ile unyoze. Isipoipinde. Hata hapo ukiwatazama kila mtu yani. Tungekuwa wewe kuna mafundi hapa wale mafundi washi. Mmoja akanichukulie pima maji, tupime mmoja baada ya mwingine. Pima maji haitasoma vizuri. Kwamba umekaa wima hivi. Yaani daima umepinda. Na hiyo ni ishara ya huzuni. Jamani, huyu alitutolea hiyo habari ya huzuni. Aliondoa huzuni na masikitiko yetu. Kwa hatutakiwi tena kuendelea kusikitika. Ukiona kuna jambo unalisikitikia, hapo sheria ya Kristo imepotezwa. Maana yake imevurugwa. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumshangilia aliyetuondolea masikitiko na huzuni zetu. Yeye hakuishia hapo, bali alizungumza tena na kanisa lake. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya yote ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16 hadi 18. Ndio maana alipotupatia Roho Mtakatifu katika tunda au matunda, kati ya matunda ambayo Roho Mtakatifu alituletea ni furaha. Tunasoma waraka wa Galatia sura ya 5 aya 22. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaalikwa tunapoushangilia msalaba kuendelea kuishi tukiwa na furaha, tukiwa na amani, tukiwa na nguvu, tukiwa mashujaa, kwa sababu tunayemfuata ndiye mfalme wa hayo yote. Tuombe neema ya kuendelea kufurahia ujio wa Kristo katika msalaba wake, tukiendelea kuona kwamba sisi ni watu wenye hadhi tunaofanana na yeye mwenyewe katika hadhi yake, aliyekubali kuja na kutufia msalabani na kututangazia ushindi. Mungu Mwenyezi atubariki, atulinde, na kwa baraka ya msalaba hii kuu, kila mmoja apyaishe maisha yake, aanze kujiona ni mtu mwenye nguvu, mwenye hadhi ya juu. Na leo tutapata nafasi hivi punde ya kuja kuabudu msalaba kama tulivyofanya siku ya Ijumaa Kuu. Ndugu zangu, nawaombeni, unapofika kwenye msalaba, hakikisha unaachilia yale yote ambayo Yesu aliyafia msalabani. Kwa hiyo kama una kiburi, kiache hapa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una kiburi hapa, kiache. Mwambie Yesu, ulisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na mtaelekezwa namna ya kufanya. Unakuja hapo, ila ni kwa muda mfupi unaeleza. Ulisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, mimi na kiburi yani kilichopindukiwa pale mtaani wananijua. Naomba nikuachie nirudi bila kiburi leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi yani Kukaribisha watu pale ni shughuli, yaani ukarimu kwangu ni mtihani tena wa hesabu. Naomba huo uchoyo ni uache hapa leo, kwa sababu ndio mzigo nilio nao, na watu hawanipendi pale mtaani kwa sababu ya uchoyo. Ni wachoyo mundo la msunzeli. Jamani, kila mmoja atoe mzigo wake wapi? Kwa Yesu. Awambie kwa kweli, na kisha toa mizigo yako, alafu mwambie unataka nini sasa, unataka kuwa nani? Kusudi turudi wapya. Leo tukifika mtaani kule tuone hata yule ambaye wanakaribisha ndio jamaa karibu tele, hata kama mboga wa hela karibu tele. Hivyo hivyo, walau ni jambo jema uoneshe kwamba wewe ni mtu mpya sasa. Kila tunapoona msalaba na tunapotembea na msalaba, hasa katika matukio haya ya jubilei na tunapoadhimisha Ukristo wetu, tunapyaisha maisha yetu ya Kikristo, tunaanza maisha upya. Ni sawa na mtu anayeingia kwenye kiti cha kitubio halafu anatoka mtakatifu, labda anaanza kujiongeza baadaye. Ndugu zangu wapendwa, tumshukuru Yesu Kristo na tumshangilie kwa sababu ujio wake, ziara yake ilikuja kutufanya tufikiri upya, tuanze upya maisha yetu ya kukombolewa. Tumsifu Yesu Kristo.